Okay, tuangalie tumeona logo yetu, sorry. Tumeona logo yetu ina baadhi ya image hapa ndani ambazo tunataka tuziingize. Tuassume hizi image tutatengeneza wenyewe, tumezi attach, tumezi download kutoka kwenye internet ili tuziweke Okay, tuna hapa ni kwenye Illustrator ambayo zaidi inadili na vector. Tunataka tuiweke hapa. Sasa haishauriwi sana wakati wa kufanya kuingiza hizo image kutumia kwenye vector, unatumia kwenye Photoshop. Kwa hiyo nimefungua Photoshop na open new. Angalizo, wakati wa kutengeneza logo weka megapixels ziwe kubwa zaidi ya kawaida. Kwa mfano megapixel kuanzia 7,000 kwenda mbele, 5,000 kwenda mbele inashauriwa. Kwa mfano kwa hapo naweza nikaweka logo iwe 4,100, tuseme iwe 5,000 upana, no, upana 7,000, urefu labda 5,000. Yes, hapo ndo nitaweka logo yangu na zoom kidogo. Okay. Baada ya hapo nakuja huku na hakikisha kwamba layer zote haziko locked. Ikiwa locked ukikopi ukipaste kule haitaonekana, lakini unatakiwa uhakikishe kwamba ziko unlocked, then unaminya control all ili usisahau feature yote, then control C kwa copy, then unakuja huku kwenye, then una sorry, kwenye edit una paste smart object, then una zoom out, una zoom out, una zoom in. Yes, tuassume hii ndio, lakini upana huu haujaniridhisha. Kwa hiyo narudi ku edit huu upana huku na kliki hapo na badili stroke huku inakuwa moja. Moja inaweza ikawa inaendana na au mbili, sorry, mpaka ukliki then uselect mbili. Okay, mbili bado ni kubwa. Unaweza uka highlight pia ukaandika 1.5. Yes, vipimo hivyo vinawezekana. Then baada ya hapo, sorry, baada ya hapo na control A, control all, control C, na kuja hapo na paste smart object, then na zoom out, then enter na feature hii au naamua kuifuta, kuna click, then nakuja hapa na edit na delete kabisa, inafutika. Okay, sasa nataka niingize hizi element nyingine. Nimesha download ndizi hapa ambayo nataka niingize hii hapa, nakuja naiweka hapo. Yes, itakuwa nyuma huku. Unagundua kwa nini iko nyuma, unaminya enter kwa sababu hii ile iko nyuma, kwa hiyo unaipandisha juu. Nikiipandisha juu itakuwa ina overlay juu. Naiweka hapo na kuminya control T, navuta ikae size ninapotaka, then enter, then naweza nikafuta huko pembeni kwa sababu juu background ya hii ni nyeupe, naweza nikafuta kwa kuja hapa, ukikliki unaminya okay, then inafuta automatic. Ukiona limekuwa likubwa, kwa mfano unaweza kukawa limekuwa likubwa, ukifuta hapa linafuta, sorry, linafuta sehemu kubwa, unabadilisha vinakuwa vidogo, sorry, control Z, sorry kidogo, control Z, naweka hapa. Hapa unaweka ukubwa wa ufuto, unaweka ufuto huo mkubwa au mdogo. Kwa hiyo hapa mimi nafanya ufuto huo wa kawaida tu ili niwe comfortable kufuta. Sasa kakiwa kadogo sana utatumia muda mrefu kufuta. Kwa hiyo nakakuza kidogo ili nifute ufuto mkubwa kidogo, na yes, bado ni mdogo zaidi, naweza nikaongeza, lakini nikaongeza hii edge. Yes. Oh, nimefuta na nani lakini na shida. Okay.
Hapa nimefuta background imekaa. Kwa hiyo naweza ka click nika adjust hivi, niki adjust huu pakionekana pamezibwa na highlight, nafuta nafuta nafuta. Yes, then done. Narudi huku nime download hivi vimajani, na click na kuja hiki kimajani na kiweka. Nikisema nitumie mbinu nilizotumia hapo awali, sorry, kwa sababu ya majani naweka pembeni yatakaa vibaya. Hata nikisema nifute, okay, hata nikisema nifute, okay, Control Z, unakuja hapa. Hata nikisema nifute bado huku kufuta huko ndani. Anyway, kama unaweza ukaamua kufanya kutumia hii njia kufuta through, kufuta huko pembeni, lakini njia nyingine ni ile kwa kutumia quick selection tool. Kwa naweza kaamua kufuta kwa njia hiyo, lakini anyway, naachana na hii njia na delete. Nataka nika select kawe kajani kama kajani kenyewe. Nakuja hapo, nakuja hapa kwenye hizi list ya document, then na control jumlisha, nisogee kidogo. Okay, nisogee kidogo. Unasogeza hivi, unaweza kusogeza hapa au unaweza kusogeza hapa. Unakuja hapa kwenye quick selection tool, una select. Ukiona ukiselect mara moja linapanuka lote, punguza ukubwa au size ya hii quick selection. The much unaposogeza kwenda kulia ndio the much ukiselect na select sehemu eneo kubwa, lakini ukipunguza kana select sehemu ndogo kwa kadiri ya object yako unayotaka iwe quick selected. Quick selected. Kwa hiyo yenyewe iko clever, ina select through the object. Kama huoni utakuwa una zoom in, zoom out. Oh, ukiona umeselect vibaya una undo. Okay, una select kinarudi ndani. Ukiselect kitoke nje, kikitoka nje, then baadaye unarudi hapo kwenye vya kutoka nje, plus unatoka nje, minus unaingia ndani. Anyway, baada ya hapo labda hapa katikati, kwa mfano unataka hichi cha katikati hapa, una select hapo, ukiselect hapa katikati kitatengenezeka, labda hapa katikati kinatengenezeka na hapa katikati kinatengenezeka kwa kadri ninavyohitaji iwe. Then na minya refine edge kuona namna kajani kangu katakavyoonekana. Background unaweza ukaona kanaonekana vizuri. Hii refine edge ni kama kuangalia tu, lakini pia refine edge na ukiclick radius ina modify, inaweka vizuri zaidi. The more unapoongeza radius. Baada ya hapo una copy haka kajani kama kalivyo, unarudi tu kwenye layer ya hapo nyuma. Layer zinakuwa zimepangiliwa hapa juu, unakuja una paste. Sorry, kama hakijaonekana kuna namna ambavyo kuna errors kwenye kucopy, lakini pia hapa kuna mahali tumekosea hapa kwenye ku refine hapa, ni click hivyo ni clever. Kuna vitu ambavyo inaweza kafanya ambavyo ni too clever hii quick selection tool. Ili nikifanya refine edge hapo, yes, inaonekana hivyo. Kwa hiyo natakiwa ni copy, then nirudi hapo nyuma ni paste. Kajani kameonekana kule kadogo, lakini na control T na kafanya kae kakubwa. Hebu niminye enter, yes. Control T ku rotate, kama nataka kaonekane kaingia hapo, yes.
Lakini nataka kajani kaje hivi, kashuka pande hivi, kasogee hivi. Then naminya enter, nakuja na kisha ile imekuwa selected, nakuja hapa kwenye edit, nakuja hapa kwenye puppet warp. Puppet warp. Baada ya hapo natengeneza viungo vya kajani. Kwa hiyo na click kwamba kajani katakuja katapinda hapa, na click katapinda hapa, katapinda na hapo, lakini katapinda na hapo, labda hapo. Baada ya hapo ukikliki, ukikunja kajani katakuwa kakikunjika kwa kadiri unavyohitaji wewe, kakunjika, kanataka kaje hapa, nitengeneze nani nyingine hapa. Kwa naweza nikaamua kakaa hivi kwa kadiri ninavyoona mimi inafaa, then enter. Baada ya hapo na minya alt, vinazalishwa hivi vijani viwili, na click kwanza select tool, then hivi vijani navizalisha vinakuwa viwili. Baada ya hapo na minya control T na kabadilisha kanageuka kwa upande huu, then na hiti nasogeza mbele kidogo, nasogeza mbele labda kidogo, then na hiti enter na zoom out. Nafikiri logo yangu iko vizuri. Logo unashauriwa uisave kwenye aina tatu tofauti. Kwanza uisave yenyewe kama PSD, Photoshop document. Pili, unashauriwa uisave as Adobe Photoshop, ipo PDF hapa, Photoshop PDF. Tatu, unashauriwa unaisave as PDF. Tatu, unashauriwa uisave, sorry, inaendelea kusave, save as, sorry, ukiangalia hapa chini inagoma kusave kwa sababu kuna process inaendelea. Sorry, imekuwa closed. Okay. Sorry, unintentionally nili close. Tatu, unatakiwa usave as picture JPG. Format zote, alafu una save sehemu ambapo unahakikisha kwamba huwezi kuzipoteza hizi format zote. Unahakikisha kwamba hii quality iko juu kabisa ya mwisho. Okay. Nne, unaisave as PNG pia. Sorry, kuna process inaendelea hapa ndio maana inagoma. Okay, save as PNG. No, EPS pia. JPG ndio unaweza kuiconvert kuwa kwenye PNG, lakini pia unashauriwa pia uisave as EPS, Photoshop EPS. Hii itatengeneza layer kiasi kwamba baadaye unaweza ukaiopen as Illustrator, ukaisave as EPS ili baadaye ukiopen kwenye Illustrator iweze kufunguka vizuri na hizi layer zionekane kama zilivyo kwenye Illustrator ili uweze kuziedit na mambo mengine kama hayo. Asante.